Tuje kwa huyu wa pili. Huyo ni wa kwanza ameshika sufuri kwa performance. Huyu wa pili amebakisha miezi 6. Performance contract yetu alituambia tumpe kura, nikaamua nimwachie, nikamwachia. Sasa akasema atapeana hizo title deed. Mpaka wa leo amebakisha miezi 6 hajafanya. Mtihani italetwa kwenu mwezi wa 8 mumaki. Mtampatia sufuri ama mtampatia? Sisi hatuonei mtu leo. Kama hujafanya, hujafanya. Lakini bwana gavana Fahim, uko na miezi 6, timize yale uliahidia wananchi wa Widho, Salama, Bombo, kila mahali, uletwe kwetu, tutakuangalia kwa macho ya huruma. Usipofanya hiyo, tunaruka namba 1, tunaruka namba 2, tunatafuta namba 3, 4, 5 kwa ile ballot. Kwani ni kina mama wawili tu walizaa viongozi?
Ate what?
Ni kina mama wawili tu walizaa viongozi? Kina mama wengine hawakuzaa? Hiyo ballot itakuwa tuna watu wawili, sikutakuwa na wengine. Peana title ama hapo tutaruka kama mshale, hatukupaji kitu.
Ate what?
Peana title ama tutaruka jina yako kama mshale. Tuko pamoja?
Ate what?
Sisi saa hii hatudanganywi na hizo title za mashamba. Tupe ama utunyime, tutapambana kwa debe. Na mimi sisemi hivyo juu nataka muangalie namba 4, namba 5, nani atakuweko. Mimi sitakuweko, lakini nitaongoza hii mtihani kumaki kwa haki na usawa. Sawa sawa. Mimi nitaongoza kumaki mtihani na nyinyi ndio mtakuwa na kalamu ya kumaki. Na mimi nitaongoza kumaki kwa haki na sawa.